Shaka umepata ripoti ya daktari.
Alafu Pacome wanasema eti anakeshaga nje, halali.
Ehe. Anafanya nini sasa?
Wanasema halali.
Eh, lunch.
Sasa kama Pacome huyu anakesha nje, halali. Sisi Yanga tumemruhusu akeshe wiki nzima. Yaani anakesha anarudi uwanjani. Kuna dadeki. Hatari.
Ali,
Asilale kabisa Pacome, akeshe tu.
kuna taarifa kwamba kesho huenda mkapiga supu hapa Zanzibar.
Na kama ipo supu ya nini?
Ni kweli tulikuwa na wazo hilo la kunywa supu hapa. No, supu hii ilikuwa ni supu ya kufunga masimango. Nilisema kitaifa tutafunga masimango Zanzibar, kwa tuliandaa supu hapa. Bado sijapata uthibitisho kwa sababu unajua tuna mechi nyingine ngumu sana Jumamosi. Kwa hiyo kesho timu inatakiwa iondoke mapema, nafikiri ni saa 3 asubuhi kama sijakosea vizuri hivi. Timu itatoka hapa, tutarudi Dar es Salaam, watapumzika wachezaji, tutafanya recovery. Ijumaa tutafanya mazoezi yetu ya mwisho. Baada ya hapo tutakwenda kwenye mechi inshallah. Yaani hii timu sasa hivi ipofikia, hii timu wana Yanga tunaiombea tu dua. Kwenye kila mechi itakwenda, hata kama hivi hivi wasipumziki, sisi twende tukaombe dua, ngoma itapigwa, tutapata matokeo mazuri inshallah.
Ripoti ya daktari inasemaje kuhusiana na hujapata bado eh?
Sijaipata ndugu yangu, sijaipata kabisa.
Babage na Boka.
Hata watu wasipokuwepo hao. Atacheza Nkane upande wa kushoto.
Ali, unazungumziaje ile tukio la makocha kutofautiana pale chini?
Nafikiri ni unajua hawa Singida nyie hamjaweza kugundua vizuri waandishi wa habari. Ndio timu pekee Tanzania ambayo Yanga tuliipa nafasi itazame mazoezi yetu, wajifunze namna gani ya kuizuia Yanga. Bahati mbaya wameshindwa. Jana wote mlikuja uwanjani hapa Amaan, tunafanya mazoezi tukawakaribisha. Maana walivamia wakafikiri tutapigana nao watupanikishe. Tukawaambia Singida watu wadogo sana, kaeni pale kwenye mawe pale, muangalie tunafanya. Wakakaa wakaangalia mazoezi, ndio leo kimwakuta hiki. Kwa hiyo hawa Singida nafikiri ni moto tu ambao walikuja nao, pressure fulani hivi, na kwenye football ni vitu vya kawaida hivyo. Makocha morali kupanda. Sasa hii hasira yao waielekeze kwa Makolo. Kama kweli Singida wana hasira waielekeze pia. Alafu sasa Makolo wa kwenye jambo letu makini sana. Leo mmeiona Singida hapa na Yanga. Wametaka kurusha ngumi, wamepania hapa. Sio akaenda kupaniwa watu huko mkasema katumwa. Huyu Singida msimu ituma mwenyewe huyu. Huyu hana mshenga huyu. Tafadhali waandishi mliweke sawa. Singida msimu hana mshenga. Anajipeleka mwenyewe kwa jambo lake. Sisi katupania hapa. Na ngumi zimerushwa hapa. Akija kumpania Kolo msianze tumemtuma, hatujamtuma mtu sisi. Singida hana mshenga huyu. Tafadhali.
Anaenda mwenyewe.
Anaenda mwenyewe huyu. Haya, timu hizo hizo Singida huyu. Tuombe uhai.
Kumbe Singida wa moto sana, mkubali kazi.
Singida timu nzuri. Timu mpaka tumetumia faili la Champions League, nafikiri mchezo.
Ah, yani mlishi.
Tungebakia kwenye ligi ngoma ilikuwa moja bila bila hii. Ikabidi Gamondi achomoe kurasa mbili akampa Pacome. Hii tulihifadhi ya Al Hilal tumia leo. Pacome ndo akaisoma akasema okay, haya naanzia wapi? Alivyoona hamna mtu akumpa pasi akampa beki wao, beki akamrudishia. Yule beki nani yule? Pacome kampa akarudisha. Halo. Hii ligi msimu hii ina vitu.
Ali, unafikiri ni kwa nini timu nyingi zinashindwa kuifunga Young Africans msimu huu?
Sasa hilo swali ndugu zangu waandishi, naomba niwaalike Avic Town. Maana najua na nyie mna hamu ya kujua makipa wa Yanga wanafungwaje. Niwaalike mazoezini, muone kina Pacome wakiwafunga kina Diarra ili muweze cha kusema. Taandaa siku maalum kwenye hii media day inayokuja hii mwezi huu. Nitawaalika kwenye mazoezi ya Yanga, angalau na nyie muwe wa Tanzania ambao mtabeba ujumbe kwa makipa wa Yanga, kumbe wanafungika. Msije mkafikiri tunapanga majini pale. Wanafungika mazoezini, ila sasa mpaka uje Avic. Ukija kwenye mechi milango imefungwa. Kwa hiyo tutawaalika mje wote Avic Town mshuhudie namna gani Diarra huwa anafungwa, na anafungwa na Pacome, fungwa na Azizi peke yake.